Mauaji ya kiongozi wa Hamas Beiruti yazidisha mashaka ya vita. Jeshi la Israeli limesema limejiandaa kwa hali yoyote baada ya shambulio mjini Beirut lililomuua naibu kiongozi wa Hamas na kuchochea hofu ya vita katika ukanda wa Gaza kugeuka mzozo wa kikanda. Aruri mwenye umri wa miaka 57 ndiye afisa wa kwanza wa ngazi ya juu wa Hamas kuuawa tangu Israeli ilipoanzisha mashambulizi makubwa ya angani na ardhini dhidi ya kundi hilo karibu miezi mitatu iliyopita, kufuatia uvamizi wa kushtukiza na mashambulizi dhidi ya miji ya Israeli. Israeli haijathibitisha wala kukanusha kufanya mauaji ya Aruri, lakini msemaji wa jeshi lake Daniel Hagari alisema vikosi vya Israeli vilikuwa na utayari na vimejiandaa kwa hali yoyote. Israeli ilimtuhumu Aruri kwa muda mrefu kuhusika na mashambulizi ya mauaji dhidi ya raia wake, lakini afisa wa Hamas amesema alikuwa muhimu sana katika majadiliano yaliyofanywa na Qatar na Misri juu ya matukio ya vita vya Gaza na kuachiwa kwa mateka wa Israeli walioshikiliwa na Hamas. Nasser Kanaani, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, ambaye ni muungaji mkono mkubwa wa Hamas na kundi la Hezbollah la nchini Lebanon, amesema mauaji ya Aruri yatachochea zaidi hamasa ya upinzani na kuongeza motisha katika mapambano dhidi ya wakaliaji wa Kizayuni, sio tu katika maeneo ya Wapalestina bali katika kanda nzima na miongoni mwa wapiganaji wa uhuru kote duniani. Akizungumza mjini New York siku ya Jumanne baada ya mauaji hayo kuripotiwa, naibu msemaji wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa Florencia Soto Nino aliyataja mauaji hayo kuwa kosa la kimahesabu linalosababisha wasiwasi mkubwa na linalotilia mkazo kile ambacho katibu mkuu Antonio Guterres amekisema juu ya hatari ya kusambaa kwa mzozo huo katika kanda pana na kutoa wito wa kujizuia. Anasema, kwa hiyo tunatoa wito tena kwa wanachama wote wa jumuiya ya kimataifa kufanya kila wawezalo ili kuzuia kuongezeka kwa mzozo huko kwa sababu ya mvutano unaozidi na kudorora kwa hali katika kanda. Tunatoa wito kwa pande zote kujizuilia. Hatutaki kukurupuka kokote. Vitendo vyovyote vya kukurupuka ambavyo vinaweza kusababisha vurugu zaidi, alisema Soto Nino. Mamia ya Wapalestina waliandamana mjini Ramallah na miji mingine katika Ukingo wa Magharibi kulaani mauaji ya Aruri, huku wakipaza sauti za kisasi kisasi Kasam, wakimaanisha tawi la kijeshi la kundi la Hamas ambalo linapambana na vikosi vya Israeli Gaza. Lakini serikali ya Lebanon imezungumza na Hezbollah kuzuia kuongezeka. Wakati hofu imetawala juu ya hatua gani zitachukuliwa na kundi la Hezbollah, mshirika mkubwa wa Hamas na ambalo kiongozi wake ni Said Hassan Nasrallah, aliweka wazi kwamba hatua yoyote ya Israeli kuwalenga viongozi wa Hamas walioko nchini Lebanon itajibiwa vikali. Serikali ya Lebanon imesema ilikuwa katika mazungumzo na vuguvugu la Hezbollah kuzuia kuongezeka kwa mzozo wa Israeli. Kaimu waziri wa mambo ya nje Abdullah Habib alisema Jumanne usiku kwamba serikali yake ilikuwa inazungumza na Hezbollah kuwashawishi kutojibu mauaji hayo. Anasema tuna wasiwasi sana, wa Lebanon hawataki kuingizwa katika hilo, hata Hezbollah haitaki kuingizwa kwenye vita vya kikanda. Wizara ya mambo ya nje ya Lebanon ilianza kutayarisha malalamiko kwa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kulaani uvamizi wa Israeli kwa kuzingatia maagizo ya waziri mkuu wa muda Najib Mikati, shirika la habari la taifa linaloendeshwa na serikali lilisema. Kundi jingine la Wahuti nchini Yemen ambalo limekuwa likizishambulia meli za kibiashara katika bahari ya Shamu kushinikiza Israeli kuacha kuishambulia Gaza, limesema litazidisha mashambulizi yake na kutishia kuzilenga pia meli za kivita za Marekani ikiwa lenyewe litalengwa. Jumla wa Palestina zaidi ya 22,000 wameuawa na zaidi ya 57,000 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya Israeli dhidi ya Gaza tangu Oktoba 7, imesema Wizara ya Afya ya Gaza katika taarifa siku ya Jumatano. Takriban Wapalestina 128 wameuawa na 261 kujeruhiwa katika muda wa saa 24, iliongeza wizara hiyo. Ujerumani, Marekani, Umoja wa Ulaya na mataifa kadhaa mengine yanaiorodhesha Hamas kama kundi la kigaidi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, shirika la afya ulimwenguni WHO limeikosoa Israeli kufuatia mashambulizi iliyoyataja kuwa yasiyokubalika kwenye hospitali moja katika mji unaokabiliwa na mashambulizi wa Khan Yunis kusini mwa ukanda wa Gaza. Kulingana na shirika la Hilali Nyekundu la Palestina, angalau raia watano wameuawa katika shambulio hilo. Anasema, niko hapa katika hospitali ya Al Amal, ni kituo kinachomilikiwa na shirika la Hilali Nyekundu la Palestina na nembo yake imechorwa kwenye paa. Lakini masaa mawili tu yaliyopita eneo hili limeshambuliwa na watu watano wameuawa, Akiwemo mtoto mchanga. Hakuna mtoto yeyote duniani anayepaswa kuuawa, hasa akiwa kwenye hifadhi ya shirika la kibinadamu. Vita hivi lazima visitishwe. Nyumba yangu unaweza tu kuona nepi. Hii ilikuwa nafasi wanakoishi watoto na unaweza kuona damu kwenye sakafu. Dunia inapaswa kughadhabishwa. Leo hii mtoto na watu wengine wanne wameuawa katika eneo ambalo linapaswa kuwa salama. Hakika hakuna eneo salama Gaza, na ulimwengu unapaswa kuwa na aibu, amesema Gemma Connell, msemaji wa shirika la Umoja Mataifa la misaada ya kiutu OCHA. Kumbuka jumla ya watu 14,000 walikuwa wamelazwa katika hospitali hiyo ya Al Amal, lakini kwa sasa wengi wao wameondoka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko nikwambie, Israeli imeendelea kuimarisha ulinzi baada ya kuuawa kiongozi wa Hamas. Jeshi la Israeli limesema lipo tayari kwa hali yoyote inayoweza kujitokeza baada ya kufanya shambulio katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, na kumuua naibu kiongozi wa kundi la Hamas. Shambulizi hilo limezusha hofu ya vita vya Gaza kutanuka na kuwa mzozo mkubwa zaidi wa kikanda. Afisa wa ngazi ya juu wa usalama nchini Lebanon ameliambia shirika la habari la AFP kwamba Saleh Al-Arur ameuawa pamoja na walinzi wake katika shambulio lililofanywa na Israeli. Kufuatia tukio hilo, kiongozi wa Hamas Ismail amesema kuwa vuguvugu ambalo viongozi wake wanafariki kama mashahidi kwa ajili ya hadhi ya watu na taifa lao kamwe halitashindwa. Kwingineko, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati Hamas Ismail Haniyeh amesema utawala wa Israeli utawajibika kwa mauaji ya afisa mkuu wa harakati hiyo Saleh Al, na ameyataja mauaji hayo kuwa ni kitendo cha kigaidi na ukiukwaji wa mamlaka ya kujitawala ya Lebanon. Anasema tunaomboleza mauaji ya shahidi wa kiongozi wa mapambano na mtu mkubwa wa kitaifa Sheikh Saleh Al-Arur pamoja na makamanda wa Al-Qassam Samir Fandi na Azam Al-Akra na mashahidi wengine kufuatia shambulizi la kiuoga la Wazayuni huko Beirut. Ameongeza kuwa mauaji ya utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya Al-Arur na ndugu zake ni kitendo cha kigaidi na ukiukwaji wa mamlaka ya kujitawala Lebanon, na yanapanua wigo wa uchokozi wake kwa watu wetu na taifa letu. Utawala wa Kinazi wa Wazayuni unabeba dhima ya uchokozi huu. Aliongeza na kusema damu safi ya Sheikh Saleh na ndugu zake imechanganyika na damu ya makumi ya maelfu ya mashahidi wa ukanda wa Gaza, ukingo magharibi na nje ya nchi. Mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas ameendelea kusema kwamba harakati inayowatoa viongozi na waanzilishi wake kama mashahidi kwa ajili ya hadhi na heshima ya watu na taifa letu haitashindwa kamwe. Mtandao wa television wa Al Mayadeen nchini Lebanon uliripoti Jumanne kwamba Saleh Ali aliuawa kufuatia mlipuko uliotokea katika jengo moja kwenye wilaya ya Al Musharrafif kusini mwa Beirut. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.